Anahangaika, unajua babako anahangaika, unajua leo unakuja kuharibu masomo yako, yani kwa sababu gani ya mapenzi? Shanteli, unataka upate tabu kama nilivyopata mimi? Kwa nini unaniadhiri hivi mwanangu? Kwa nini unanipa aibu? Eh? Kwa nini unaninyanyasa hivi kwa baba yako akisikia? Unafikiri mimi nitafanyaje? Unafikiri nitafanyaje? Eh? Nitaenda wapi? Nitamwambia nini? Tabu tunazozipata ili wewe usome, leo unakuja kujaribia. Eh? Sasa yaani mimi sielewi Shanteli, sijui kitu gani ulichokifanya mwanangu, unanitesa hivi kwa nini? Sasa babako akijua, au nitamwanza anza vipi? Nitaanza vipi kumwambia nini? Eh? Mzee wa watu anahangaika, sasa anakosa hela, anaenda kukopa mwanangu ili akusomeshe. Lakini angalia tutaanzia wapi mwanangu? Tutaanzia wapi? Ujauzito ndo kama huo sasa. Na ujauzito haufichiki mwanangu. Hatua gani ulioichukua? Kitu gani ulichofikiria wewe? Shanteli, hebu fikiria kwanza, huyu mzee tutamwambiaje? Na vile vile, je, akijua itakuwaje?
Nasema hakuna cha kujua, yote mnayozungumza hapo nje mimi nimeyasikia. Mnanong'ona kwamba nisisikie au? Tena nikitoka nje nisikute mtu hapo. Nisikute mtu. Wow. Mmekuja wewe umenikimbia ndani badala ya kuniambia mimi au unakuja kuongea na mtoto. Unakuja unaongea naye huku mnanong'onezana kana kwamba wewe unajua kilichotokea, unajua kinachoendelea.
Hapana.
Sasa usiniambie chochote wewe. Kuanzia sasa hivi sitaki nikuone hapa ndani kwangu. Kwenye nyumba hii wewe marufuku. Kaandike historia ya tarehe ya mwisho wewe kuishi katika nyumba hii. Mimi nahangaika. Shantel. Shantel, mimi nahangaika. Napata aibu, napita pita kwa watu huko kukopa kopa kwa ajili yako. Nimekaa na wewe mara ngapi hapa na kueleza jinsi ambavyo wanaume ni waongo na walaghai wakubwa. Unaniitikia tu, ndio baba, ndio baba. Kumbe anaingia huku, yanatokea huku. Wewe unadhani unanidanganya mimi? Unidanganyi mimi, nikusamehe kitu gani? Huyo shetani aliyekupitia utakutana naye huko, mkakae na huyo shetani wako. Unidanganyi mimi, unajidanganya wewe. Nahangaika mpaka napata pressure kwa ajili yako. Nafikiri pesa ya ada yako mimi nitapata wapi? Wewe unakwenda kuachia achia tu wanaume waongo huko, waovu, wajinga tu. Ni mara ngapi nimemtimua? Kuna kijana bonge bonge alikuwa anakuja hapa nikamtimua. Kafupi kale unakapeleka wapi? Hakana hata maana yoyote.
Baba, nakuomba.
Kwenda.
Nakuomba baba, nisamehe baba, mimi sina pa kwenda
Kwenda. Sitaki.
Ataenda wapi?
babangu, nitaenda wapi?
Shantel, na wewe kaa kimya.
Nitaenda wapi mimi?
Kaa kimya. Unajua namna ambavyo nimehangaika na huyu mtoto.
Najua.
Unajua namna ambavyo mimi na wewe tunataabika kupata ada yake.
Najua mzee wangu, najua.
Siku moja tumerudi usiku huku nusu tugongwe na gari kwa ajili ya huyu, tumekwenda kukopa kwa mzee nani yule. Na hela yenyewe hatukupata. Tumeambulia aibu. Mimi napata aibu mtaani na kopa kopa kwa ajili yako. Ili wewe nyanyua mbaliga zako nenda. Usitaki nibadilishe mawazo. Nikibadilisha mawazo mimi hapa, nikibadilisha mawazo wewe Shantel, utanitafutia matatizo.
Nitaenda wapi sasa? Nitaenda wapi?
Nasema toka. Mlango mweupe na nenda huko huko, nenda huko huko.
Mwanangu jamani, nitaenda wapi?
Kwenda, kwenda, kwenda. Ongoza mlango ule kule. Ule pale mweupe.
Nitaenda wapi?
Atajua mwenyewe atakapokwenda.
Tafute bila sababu, Shantel, mbona unanichanganya? Mimi rafiki yako. Na mpaka umetoka nyumbani umekuja hapa. Maanake hapa niambie ili tuje kumtafuta. Kwa hiyo kuwa mwazi. Niambie kila kitu. Baba kamili kabisa. Shantel, wewe uko serious kweli? Yaani
Maneno aliyoongea ile hisia, maneno aliyoongea mimi kunijua zaidi mwanangu, Shantel sana mwanangu. Jinsi alivyorudi nyumbani ndio jinsi amemkuta hali ilivyo. Wewe alivyokuwa anapambana kwa ajili yangu.
unajua yaani naona kama vile ni sijui nimelala hivi naota ndo unaniambia hicho kitu au yaani unajua siamini unachoniambia. Jamani.
Namsikia.
Lakini yeye ndo muhusika. Unafikiri sasa tutaanzia wapi kama sio kuanza kumtafuta yeye? Jamani. Hapana, hauko serious. Wewe unajua kweli ya mimba. Unajua mambo yake yalivyo, yani maprocess yake, unajua yalivyo kweli. Wewe unaniambia utabelea mwenyewe mimba. Unaliaje sisi hapa ndo kwanza tumemaliza nini kusoma, wewe unaniambia kwamba eti utalea mimba, unalea na nini?
Sasa kwenda mtafuta, yaani siwezi kwenda kumtafuta sasa hivi, yaani siwezi. Naanzaje? Naanzaje kwenda kumtafuta ili nianze kumwambia sijui nina mimba yako sijui nini?
Ni mjamzito lakini hebu sasa niambie, hutaki tumtafute baba mwenye hiyo mimba? Mimi hapa ndo rafiki yako ndo umeshaniambia. Haya, hebu sasa, maana mimi nisiongee kitu, wewe hebu niambie unataka nifanyeje? Yaani mimi nifanyeje? Shantel, kweli ndugu yangu, mbona unafanya hivi? Kwa nini?
Mpaka siku moja niende naenda wapi? Nilikuwa nataka kwenda sina pa kwenda maishani, sijui naenda wapi, sijui.
Kwa hiyo nikahisi nyumbani tukasikia hapa mwenyewe mjamzito hujakana. Sasa tena na mimi tena ndo yaani
Nisaidie Mungu. Yaani wewe ndipo nimelala mwenzako, yaani nahisi nitakuwa chizi ya Mungu, nitakuwa chizi yani.
Maana wewe ni ndugu yangu na siwezi kukuona ni kama hivyo hali hiyo afu tena utaenda wapi? Ngoja nijaribu, lakini
Lakini nitakuwa
mwanangu umekomoa zito.
Toka kabisa nje ya mlango wangu, na sitaki tena nione sura yako huko.
Anza na wewe.
Nimefanyaje mume wangu?
Wewe mwanamke wewe. Wewe ni muuaji ujue. Ni muuaji mkubwa. Wewe, mimi nimehangaika na nyinyi wote, wewe na binti yako mara ngapi? Eh?
Naelewa.
Nilikukuta na huyu mtoto umetelekezwa wewe pamoja na yeye. Mmetupiwa kila kitu. Mtoto yuko uchi huyu. Alikuwa hana hata nguo, hata senti ya kumpikia uji huna. Nikakuchukua kuja kukuhifadhi, nikakufanya mke, tukaelewana, tukaishi kwa raha mstarehe, na hangaika kama mwanangu kabisa wa kumzaa. Leo unakuja kunidhalilisha.
Basi nisamehe mume wangu.
Nakuja kushirikiana, inawezekana hata huyo aliyempa mimba unamjua na mnapokea pesa kutoka kwake.
Hapana. Hapana mume wangu, hapana.
Kwa nini usiniambie?
Nisamehe, nisamehe. Mimi nilikuwa sijui.
Kwa nini usiniambie?
Mimi nilikuwa sijui. Kwani mimi nilikuwa
Hujui kitu gani? Kwa nini mnajadili? Kwa nini mnajadili chemba huko kimya kimya?
tunamsema.
Usianze kuniambia mimi tu, kwa nini? Usianze kuniambia mimi tukamsema wote. Sio mwanangu.
Mwanao.
Nilikubalije kumlea tangu kikiwa hakijui kitu mpaka sasa hivi ni binti mkubwa wa kuolewa, anamaliza, amefanya mitihani juzi. Maana yake amefanya akiwa na mimba. Na wewe unajua.
Nilikuwa sijui kabisa.
Mimi nahangaika apate degree, degree ndio hiyo.
Basi nisamehe mume wangu.
Hiyo ndio degree uliyokwenda kumchukulia mwanao.
Samehe sasa, ameenda wapi sasa? Tutampata wapi?
Zile pesa ambayo nimelipa mamilioni kwa milioni kwa huyu mtoto wako, ni bora hata ningenunua uwanja nikajenga nyumba yangu. Sasa hivi nakaa kwenye nyumba za kupanga huku, sina hata kibanda. Ninalipa milioni ngapi kwa mwaka kwa huyu binti?
Basi samahani mume wangu.
Zisingetosha kujenga nyumba. Samahani kitu gani? Mnanidhalilisha. Mnanidhalilisha, mnanitia aibu. Niliwekeza kwake. Ndio maana nalipa, nimeanza kulipa ada ya 1,800,000 akiwa mtoto. Huku juu ndio usiseme, gharama ni kubwa, unajenga nyumba kubwa tu.
Sawa. Sawa mume wangu, nalielewa lote, sio kama silielewi, nalielewa.
Hapana. Hapana. Usiniambie kitu.
Sasa
Tena ukizidi kuongea hata na wewe utakwenda, hata na wewe utamfuata. Hata na wewe utamfuata.
basi mume wangu, nisamehe, nisamehe.
Usinitanie. Usinitanie. Salome, usinitanie. Usinitanie, usiniletee mzaha Salome.
Nimekuelewa.
Mimi niliwekeza kwa mtoto ili kwa sababu wewe ukusoma, mimi sikusoma. Yeye degree yake ingeweza kuja kutukomboa sisi.
Mimi mwenyewe nilikuwa nataka asome.
Leo angekuwa kwenye ajira.
Mimi mwenyewe nilikuwa napenda asome, lakini sasa hata sijui kitu gani, sijui.
Kwa nini usinishirikishe tukamkanya kwa pamoja? Unamkanya vichochoroni, unanivizia mimi, unafikiri nilikuwa nimelala?
Nisamehe kwa hilo.
Wewe. Tafakari. Tafakari, jitafakari mara mbili mbili na uchukue hatua.
Shanteli, nimefanyaje mimi?
Oh, Ana, karibu my daughter. Ana, mbona kama hauko sawa? Sijakuzoea ukiwa hivyo mwanangu. Vipi, kuna tatizo? Ah, usiogope. Mimi ni baba yako. Kama kuna mtu yote ambaye amekuacha wewe ukose furaha, niambie mimi. Siwezi kukuona unakosa furaha kwa sababu ya mtu fulani tu, kwa sababu kakufadhalia wewe usiwe na furaha. Sijakuzoea ukiwa hivyo mwanangu. Kwa hivyo mimi ni baba yako, na unatambua ninavyokupenda, na unatambua jinsi gani mimi ninavyonyong'onyea unapokosa wewe furaha. Nieleze chochote ambacho unahisi kinakusumbua. Usiniogope sana.
Rafiki yangu ana matatizo, naomba tumsaidie.
Okay. My daughter. Ana mwanangu, mimi nakutambua na marafiki wawili. Kuna ule Anaitwa Natali sijui, ila naamini ambayo rafiki yako wa karibu sana, sijui Champagne, sijui Shante, yananichanganya, sijui ni rafiki gani.
Baba,
Yeah.
Shantela ana matatizo. Wazazi wake wamemfukuza nyumbani na hana pa kwenda. Nilikuwa naomba tumsaidie at least akae na sisi hata kwa siku hizi mbili tatu, alafu
Mwanangu ana kipenzi. Mimi ninachokifahamu una marafiki wawili tu, Shantel na mimi baba yako kipenzi, si ndio? Ninaposema mimi rafiki yako, nadhani sijakosea. Wewe ni mwana wangu kipenzi niliyekuchagua nikakupenda, mwanangu wa pekee. Kwa hiyo kama rafiki yako ana tatizo, ana tatizo gani la linalomsumbua?
Dad, Shantela wazazi wake wamemfukuza nyumbani na hana pa kwenda. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba yani at least tuishi naye hapa kwa hizi siku mbili tatu, wakati atajua baadaye ataenda wapi.
Ee Mungu, nisaidie mimi, nisaidie mimi na hichi kiumbe changu. Mimi wa nani mimi?
Mwanangu, Shantel mimi nafahamu ni rafiki yako wa karibu sana, lakini mimi sikatai. Nadhani siku zote za maisha yangu mimi nahitaji kukuona mwanangu ana una furaha, uwe una furaha, na sihitaji chochote kibaya nifanye mimi uone na kifanya mimi mwanangu unakosa furaha. Na wewe unadhani unatamani kabisa sitaki ufanye kitu ambacho mimi nitakiona kibaya kwako. Tuko hivyo, si ndio? Mikataba yangu mwanangu iliyokufundisha, si ndio? Okay. Sasa kama Shantel anaishi na wazazi wake, ni kitu gani kibaya alikifanya mpaka wazazi wake wao wamfukuze mwanawe wa kumzaa wao wenyewe? Ni kitu gani ambacho kinasababisha mwanangu ati hata kama mimi wewe si mwanangu Ana, ni kitu gani kinanishawishi mimi wewe nikufukuze? Sasa jigeuze kama wewe, eh? Ndio Shantel, wazazi wake wanamfukuza. Ni kitu gani kibaya yeye alichokifanya mpaka wazazi wake wamfukuze? Bwana, kama mwanangu hiki hakiniingia akilini hata kidogo. Samahani kwa hilo, lakini mimi kwa uelewa wangu siamini kama mzazi anaweza akamfukuza kipenzi chake. Unajua mwanao ni kipenzi, ni rafiki. Siamini hicho kitu hata kidogo, hakiniingia akilini. Samahani kwa hilo.
Dad, please. Mimi najua Shantela akija kukwambia tatizo gani wazazi wake wamefanya mpaka wamfukuze nyumbani, utamuelewa. Lakini nakuomba babangu.
Okay. Nakupa nafasi hiyo mwanangu. Natamani kukuona muda wote una furaha. Tumsikilize.
Niko
Mm.
baba nakuita.
Karibu. Ana.
Baba, shikamoo.
Jambo. Jambo.
Jambo.
Jambo huko ulikotoka.
Jambo.
Kweli? Kweli? Karibu sana. Karibu. Jisikie nyumbani mwanangu. Shantel. Nimemuuliza sana rafiki yako mwanangu Ana anieleze yaliyokusaidia, hajanieleza. Mimi ningependa kusikiliza kutoka kwako ili nizungumzishe zaidi. Uko free kueleza, wala usiniogope, mimi ni baba yako. Kama kweli wewe ni rafiki ya mwanangu kama alivyokuchagua mimi ni baba yako. Naomba unieleze, usiogope wala usiniogope.
Baba, mbona unanifukuza?
Shantel, mbona unaonekana wewe ni binti mzuri na unaojitambua? Inawezekanaje uharibu maisha yako kwa mikono yako mwenyewe?
Baba, ilikuwa ni bahati mbaya, lakini
Mwanangu, katika maisha usiamini bahati mbaya. Katika maisha hakuna kitu kinaitwa bahati mbaya mwanangu. Bahati mbaya au maisha yako kufeli ni wewe mwenyewe, misimamo yako. Mungu wetu sisi aliyotuumba sisi, hakuna hata raia mmoja au kiumbe mmoja aliyoumbiwa maisha mabaya na Mwenyezi Mungu, ila Mwenyezi Mungu alituumba akatumwaga hapa duniani na akatupa mwongozo na akatupa akili na mawazo na fikra. Hivyo mwanangu, hakuna binadamu aliyeumbiwa maisha magumu.
baba, nakuelewa, nafahamu. Ila sina cha kuzungumza zaidi, naomba tu nisaidie kwa sababu sina pa kwenda. Sina pengine pa kwenda baba, naomba unisaidie.
Nimekuelewa mwanangu. Ana, nilikuahidi katika maisha yangu yote kwamba sitofanya kitu chochote kibaya ambacho kitakuacha wewe ukose amani. Huyu ni rafiki yangu, lakini shahidi wako, na anaonekana binti mzuri, binti anayejijua. Katika maisha kuna bahati mbaya, kuna kukosea, lakini kukosea sio mwanzo wa kupotea.
Baba, hayo yote nayafahamu. Mimi kikubwa nachoomba babangu nisaidie. Ni hata nikikaa hapa nyumbani kama nafanya kazi za hapa ndani kwangu ni sawa tu, mpaka nitakapoweza kuondoka kupata pa kwenda. Naomba unisaidie baba, sina pa kwenda.
Ana, niliwahi kukuahidi kuwa sitawahi kufanya kitu chochote cha kuudhi wewe. Huyu ni rafiki yako wewe, sababu wewe umemwamini na ndio umemleta nyumbani. Sina sababu ya kukatalia, milango iko wazi. Binti, karibu sana. Hapa milango iko wazi. Na usizani kama kutatokea tatizo lolote. Karibu sana. Mimi nisikie kwamba uko nyumbani. Nadhani mambo mengine
Baba, asante, nakushukuru.
kwambia,
Nakushukuru sana baba, asante.
huna sababu ya kupiga magoti.
Naomba uamke. Una sababu. Nyanyuka ukae mwanangu. Wewe ni mwanangu. Vile ninavyomchukulia Ana ndivyo nitakavyokuchukulia wewe. Karibu sana. Huna sababu hata moja. Ana, naomba ukaongea na wenzako zaidi na mwambie hakuna sababu. Hivyo futa machozi mwanangu. Pia nakuchukulia kama
Mume wangu, hizi hasira zake hazijaisha bado. Kuhusiana na mtoto wetu, sababu yule mtoto wetu kweli kakosea, aliyoyafanya sio mazuri, na sisi kama wazazi tuna haki kweli ya kumkanya. Hivi mtoto akinyea mkono utaukata kweli?
Unajua yule sio mtoto. Kwa umri alionao sasa hivi sio mtoto, ni mtu mzima na ana akili timamu. Kwa hiyo anajua nini anafanya. Sasa
Sasa mume wangu, mimi naona hivi sisi tunavyokaa hapa, tunakula, tunaongea, tunalala, lakini yeye hatujui huko alipokwenda, na pia ameondoka hali yake ile mbaya, mjauzito, sijui analala wapi, anakula wapi, anaishi vipi. Hivi mume wangu, hilo jambo ulifikiria kwamba tumtafute ili alipo?
Salome. Kwa hiyo unataka kunidhihirishia kwamba tabia yako na ya mtoto zinafanana, si ndivyo? Sasa kwa nini mimi nachukua hatua ya kumwadhibu mtoto kwa makosa yake, wewe unaona kama ninamuonea? Maana yake nini? Ninamuonea kwa lipi? Kwani pale alipo hana ujauzito?
Nao
Kautoa wapi? Unajua ni wa nani? Kosa langu ni lipi? Mimi ninakuwa mkali kwa mtoto kwa sababu nasimamia mambo yake ya msingi katika maisha yaende. Napata uchungu pale ambapo nahangaika naye kumsomesha, nahangaika naye kumtibia, kumvisha, kumfanyia kila linalotakiwa kufanyiwa mtoto ili awe kama watoto wa watu wengine, aje awe na maisha yake mazuri.
sawa, mume wangu, nimekuelewa, lakini mtoto kakosea, mrudishe tu, mtafute.
Nani amtafute?
Yaani utake mtoto arudi hapa jamani.
Wapi?
Sasa Richard,
Kufanya nini? Kitu gani?
mimi naenda kumtafuta mtoto wangu.
Aha.
Haiwezekani mtoto wangu mimi sijui alipo na ujauzito aliokuwa nao sijui anahangaika wapi, analala wapi, sielewi chochote.
Oh.
Sikubali. Mimi naenda kumtafuta mtoto wangu mashariki na magharibi, nijue yuko wapi.
Sasa mimi nasema, wewe si umesema na mimi nasema, kama kweli wewe una uchungu na huyu mtoto na kama kweli hutambui kosa alilofanya, basi ukifungua ule mlango ule, ukitoa hizo mbariga zako nje, usirudi katika nyumba hii.
Ndio.
Nenda tokomea huko wewe pamoja na binti yako, na nisiwaone tena, na hatutahusiana na chochote kwa lolote. Sitaki upumbavu, sitaki, sitaki.
Mume wangu, kweli unafikia hivyo kweli? Mume wangu unafikia hivyo?
Mimi nimemwonea kwa lipi huyu mtoto? Mimi nadhani wewe ni mtu ambaye ungeungana na mimi katika kuona alichofanya mtoto kakosea.
Mtoto
Eti unaniambia mimi sijui iwe isiwe. Nenda!
wangu unaniona? Mwanangu mimi sijui yuko wapi jamani. Sijui analala wapi sasa mimi wangu nitapata wapi mwanangu na mtoto ndio huyo tu. Mimi nataka kwenda mume wangu.
Mlango ule pale mweupe, usinitishe. Mimi ni mwanaume, mimi ni kichwa katika nyumba hii. Nikisema Nataka nisikike, nisikilizwe, nieleweke na yatekelezwe yale niliyosema.
Oh, Shantel.
Abo baba, shikamoo.
Za asubuhi mwanangu.
Salama.
Vipi? Begi langu la ofisini uko nalo, nimeangalia ndani silioni.
Jana nilichukua nikalifua. Ngoja nikuletee.
Okay. Vizuri. Okay. Very good. Unajua hivi ndio vitu vyetu vya ofisini vinatufanya tunakuwa mjini. Sasa mwanangu, muda sio rafiki.
Be. Sawa.
Mimi naomba niwahi kazini, lakini uongeze umakini. Ila ningependa tu kukushauri usifanye kazi nyingi sana kwa ajili ya afya yako na
Sawa baba.
usijitume sana.
Nitazingatia hayo.
Sawa. Mwambie ambao rafiki yako kuna ofisini, mwambie rafiki yako anaomba nikusaidie.
Sawa baba, hamna shida.
Asante sana.
Haya. Haya, kazi njema.
Haya, kuwa na amani. Asante.
Haya.
Nyanteli. Dadangu.
Nipo huku jikoni. Mbona kupiga kelele hivyo kwema?
Yaani kwanza.
Mbona busu kubwa hivyo? Haya, niambie huko utokako.
Guess what? Yaani hapa. Sijui yani nitatembeaje.
Nitafute kiti nikae au?
Hivyo hivyo mama usisumbue.
Ah, unanitisha ndugu yangu.
Na furaha, yani nimefurahi.
Mpata mchumba?
Mchumba wa nini sasa hivi? Sasa ndugu yangu nikwambie. Yaani ni good news.
Basi niambie ndugu yangu, utaniua mwenzio. Hapa nilipo kwenyewe tutapiga mioyo miwili wenzio. Niambie.
Tunaenda chuo. Yaani tunaenda wote yani.
Subiri kwanza. Tunaenda chuo kwa ukimaanisha nini yani?
Tupe pasi. We, yani unajua natembea ni uko njiani natamani nifike tu nyumbani. Nini sasa? Nini sasa? You're supposed to be happy. Kwa nini unakuwa hivyo?
Amina. Nimefurahi. Unafikiri sijafurahi?
Sasa nini shida?
Yaani nawaza na hili tumbo langu chuo naendaje?
Yeah.
Alafu isitoshe vihela vyote nilivyovisave ndugu yangu vyote vinaenda kuishia kwenye uzazi, maana sijui kama itakuwa kawaida au ndio itakuwa mambo ya operation ndugu yangu. Uwezo wa kwenda chuo nautoa wapi?
Mimi sioni kama ni big deal sana. Tu jaribu kuongea na baba.
We, sisubutu. Kwanza nitakuwa mchoyo wa fadhila ndugu yangu.
Hivi baba kuniweka hapa tu kwenyewe msaada mkubwa kweli, kanisaidia. Nilikuwa naenda wapi mimi? Nikamwambia tena baba nataka kwenda na chuo. Ana jamani.
Unajua baba yangu ni mtu mzuri sana, hasa kwenye mambo ya elimu, yani waga hatakaji masiara. Mimi nina uhakika, I swear to God, nina uhakika Shantel, ukimwambia baba atakusaidia, yani hawezi kukataa. Na mimi hapa nitakuwa na please wakati unaongea naye na mimi naongea naye. Kweli vile atakuwa.
Ana, mimi sijakataa wazo lako zuri. Mimi siwezi kumtwisha tena baba mzigo. Nitakuwa sina, yani nitakuwa mimi mchoyo wa fadhila ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nachokuomba, hata wewe usimwambie. Mimi mwaka wote ndugu yangu nitakaojaliwa na Mwenyezi Mungu nitaenda kusoma huko chuo. Lakini kwa sasa hivi niache kwanza niangalie hili liishe. Bwana wewe utakuwa ufurahi kwa sababu wewe unaenda chuo, ndio nitakuwa nakuamshaje asubuhi.
Ila para yangu tunaenda. Ila usijali, najua nini nitafanya.
Unakula nini mchana?
Ni furaha nilikuwa nayo leo yani. Acha kwanza dadi aje.
Kwa hiyo nakula hutaki kula tena?
Ngoja kwanza aje nimueleze niliokuwa nao hapa. Ngoja nibadilishe nguo na kuja. Shosti yako sasa yule cha malingo, yule mambo ya hivi. Mmemnyalije? Na yani na ubaya. Ngoja nibadilishe kwanza nguo. Alafu ndio nije nikusimulie na kile sharobaro chako kile.
Shantel mwanangu. Nisikia kuna habari nzuri.
Hata mimi nimejisikia maana amefaulu, ameniambia amechaguliwa kwenda chuo.
Sio hilo tu.
Kwani baba simwambie kwamba na yeye akijifungua anaenda na mimi chuo, yani tunaenda pamoja.
Ni wazo zuri baba, lakini sasa mimi nitakuwa bado sijajipanga kwenye masuala ya kifedha.
Binti zangu, Shantel, usiwe na wasiwasi. Hata hivyo Ana nilimwahidi kwamba atakapofanya vizuri, nilimwahidi kwamba nitampeleka nje, lakini Ana alikataa. Alinishauri kwamba kuhusu nitumie gharama nyingi kumsomesha yeye nje, lakini Ana alinikatalia. Aliniambia kuliko akasome nje kwa gharama kubwa sana, lakini nilishauri ningemsomesha tu hapa hapa nyumbani, na ili niwe anagharamisha mwenyewe kwa pesa yake. Mimi muono wangu, kwa sababu nyinyi wote ni mabinti wangu, ninawapenda sana na mnapendana sana. Ni kweli hata mimi naliona hilo kwamba kwa sababu hapa nchini kwetu Tanzania kuna vyuo vingi vizuri sana, lakini ni wazo zuri na wote mnasoma.
No, don't do that, Shantel. Why? You are like a sister to me. Nafanya haya kwa sababu nakuchukulia wewe kama dada yangu kabisa. Sijui umenielewa. Kwa kama nina uwezo wa kukusaidia, kwa nini nisikusaidie? Kwa hiyo wala usijali, usilie. Sawa?
Shida ni kwamba haya unaotusaidia mimi na mtoto wangu ni makubwa mno.
Wala usijali.
Yaani sijui hata tutakulipa nini.
Wala usijali. As long as naweza kufanya hivyo na nina uwezo wa kufanya hicho kitu, acha nifanye. Mimi baba yangu amenifunza hivyo. Wala hata usiwe na wasiwasi.
Wanangu, hebu kaa hapa. Kaeni hapa. Okay. Ana, nikifanya hivi nitakufanya na ninyi mlie. Ninyi wote ni mabinti zangu, hakuna mmoja wapo anayepaswa kusikitisha maisha. Wote mtakuwa na bidii, mtasoma, mwe wazuri, mwe wazuri. Okay?
Kuna sababu. Naomba muwe na amani, sawa? Mtoto mnasoma vizuri. Sasa mimi niwaache mpange mambo yenu ya masomo ya chuo, kwa sababu mimi nilikuwa na mambo ya
Aya, asante.
Maana yale maneno madogo lakini yale ni makubwa, mimi sikutegemea mwenzio.
Mchezo mapenzi ndio mbili. Aka tu. Tengwe.
Kwa hiyo mimi sasa tumfunge wewe naomba tuchukue utaripoti, alafu yani mimi naona kabla hujasinzia, si ndio? Ukishakuelewa vile uende ukaripoti, alafu naomba sasa yani baada ya kufungua nini pia tunatengeneza. Usijali.
Hamna.
Shantel, vipi, mbona umekuwa huku na mtoto umemwacha peke yake chumbani? Hmm? Mtoto umemwacha peke yake chumbani analia.
Samahani.
Okay, sawa, lakini wakati mwingine unapokuwa unakuwa kama una kazi nyingi, ni vizuri kutafuta msaidizi. Huoni mjukuu wangu anapata shida, analia peke yake na ana hayupo. Na kitanda kile kirefu angeondoka ingeleta shida nyingine. Ni vizuri ukatafuta muda mzuri wa kupumzika. Haya, mchukue mjukuu wangu. Okay, sawa, kapumzike. Haya.
Mwanangu mimi. Marhaba. Jamani, yaani siamini. Kweli mwanangu umekuja. Wow, karibu. Karibu. Karibu sana. Hawezi, hawezi, hawezi. Hawezi mwanangu, karibu leo umefika nyumbani mwanangu. Karibu. Mashantel. Mashantel.
Bashanteli. Mume wangu mimi. Karibu mama.
Shikamoo baba.
Marhaba. Jambo.
Mwanetu kaja yani. Adira.
Mmekutana.
Mimi nafanya fanya kazi zangu huko nje na mwana jamani, hivi nimeshtuka, nimefurahi leo.
Kwa hiyo mmetoana wapi?
Kaja kanikuta huko nje nafanya kazi zangu.
Baba, mama, mimi naomba niwaombe radhi. Najua nimefanya kitendo cha ajabu, pia niliwafedhehesha sana. Hakuna ambacho naweza nikafanya kikafuta aibu ambayo niliwatia wazazi wangu. Naombeni mnisamehe. Baba, naomba mnisamehe.
Baba Shanteli, msamehe mtoto. Naomba msamehe mume wangu. Unamwona kaja, kuja kutuomba samani, na maana anayajua makosa yake na kajifunza huko alipokuwa. Naomba msamehe mtoto wetu. Msamehe mume wangu. Msamehe mtoto.
Umejifungua? Mtoto yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Mwanangu.
Baba, asante.
Sija.
Huyu mjukuu anaitwa nani? Huyo mke mwenza.
Hilo kwanza tulikuwa tumesahau. Maana hilo ndio litakiwa leo la kwanza. Yupo anaitwa nani?
Anaitwa Jackie.
Jackie, Jacqueline.
Jacqueline.
Okay.
Tunapenda kama tumetaja Jackie au Jane.
Haya mwanangu, niambie. Mtoto umemwacha nyumbani? Mjukuu wangu. Mjukuu wangu. Bashanteli, umepata mke. Dogo dogo. Mimi nilie tu. Ndio huko.
Nzuri mama.
Na masiku.
Nzuri.
Ese, Adila na mjukuu.
Hongera sana.
Asante.
Hongera sana. Karibu pia.
Asante baba, nashukuru.
Vipi maisha?
Hivyo hivyo mama, tunaendelea kupigana.
Na mimi nashukuru kweli mwanangu nimekuona.
Pia nilikuwa naomba kama mtakubali mkaribie nyumbani kwangu mpaone, na kama itawapendeza nyinyi wote wawili basi mje mkae na mimi kwangu, kwa sababu kuna nafasi tunaweza tukakaa wote kama familia tukapata nafasi.
Umejenga?
Hapana baba, nimepanga tu, lakini ni nyumba kubwa.
Kubwa nzuri.
Kiasi, sio sana, kiasi tu.
Unakaa na nani?
Naishi mimi na msaidizi wangu ambaye ananisaidia kuangalia mtoto.
Vizuri.
Wanatufaa.
Vizuri. Panafaa. Vizuri.
Angalau tukacheze na kijukuu.
Mimi nilijua ni nyumba ambayo ina watu wengi, nini, vurugu, kama nyumba yake kubwa nzuri.
Sawa mume wangu.
Twende tukaone. Tukaone.
Ukamsalimie na mjukuu.
Kweli kabisa. Cheze cheze naye.
Cheze cheze naye mjukuu. Damu yetu ile.
Damu yetu. Nashukuru sana mme wangu kwa uamuzi ulioutoa leo. Umenifurahisha, umenikumbusha mengi. Yaani nimefurahi sana.
Yeah.
Asante sana mme wangu.
Hakuna tatizo. Hakuna tatizo. Shantel, karibu sana nyumbani. Hivi mengine tutayamaliza.
Nashukuru wazazi wangu na mimi nawakaribisha sana.
Sawa.
Mama, karibuni sana wote. Hapa ni nyumbani. Mipaka sijajenga. Mipaka tu. Inaonyesha. Hongera sana.
Lango ni nzuri zaidi, lakini
Selina! Selina!
Abe.
Njoo na Jaki.
Ah, sawa.
Baba, mama.
Ndio,
Hongera.
Ah, Jaki. Ujambo? Ujambo?
Mwenza huyo. Hauja kuniibia eh? Hauja kuniibia wewe. Huyu ndo babu na huyo ndo wazazi wa
Wewe ndio ukaribie.
Umetulelea leo.
Wewe ndio ukaribie kwenye mji wetu. Mama ujambo eh? Jaki.
Naona kama almasi.
Nzuri.
Naona mimi naanza. Natamani. Kweli.
Mama kwa
Baba.
Mimi.
Yaani baba leo ni zamani. Basi mimi nitaenda jikoni nikaangalia nikawaletea. Karibuni sana.
Asante.
Unaviona eh?
Naona mwenzangu sasa tuondoke.
Hapa tena basi ndio nimefika.
Umefika wapi?
Hapa. Shantel.
Mwambie nini? Sisi tushapanga kurudi mara moja tukaone tuondoke. Sasa umefika vipi? Tunarudi nyumbani kwetu. Mbona kumbe shida hivi? Sasa kweli ndio tumetoka tujiacha mtu. Hatujajua vitu tunawekaje. Tujamkabidhi mtu yoyote. Wewe ushaamua sisi tumefika hapa. Mbona una kelele hivyo?
Maana yangu tukifika tutakuwepo tena, tutakwenda kuchukua vitu alafu moja kwa moja. Au wewe mwenzako una
Si tungempa nafasi kidogo.
nipege nafasi wewe.
Bwana.
Kama
Yule mzee Richard kama namuona kwenye dunia na nje. Bahati nzuri niliona ubaba mwanzo. Nilihisi kama kufikiria atanifukuza tena. Mbona kama mistake, yaani namuogopa. Lakini nilipoingia pale na kushukuru Mungu amenisamehe. Sikumtegemea mzee Richard ndugu yangu, wala si hakuongea maneno yake wala nini. Anaanzaje kuchomoa? Hawezi kuchomoka. Basi na kikubwa zaidi amekubali kuja kuishi pamoja na mimi. Jamani, mama kama
Habari za muda mabinti zangu.
Salama baba.
Mtasherehekea baadaye. Kuna mgeni nataka nimkaribishe.
Asubuhi asubuhi.
Bila kupoteza muda. Mr. Frankie, unaweza ukapita. Karibu sana. Frankie, hawa ni mabinti zangu. Huyu Jana ni msaidizi mkuu wa kampuni. Huyu ni Shantela. Shantela. Majina ya kizungu haya. Ni mhasibu mkuu. Na binti zangu, huyu atakuwa meneja masoko wa kampuni hii, vile vile atahusika na mambo yote ya kampuni hii. Ana, ofisi yako iko tayari. Kwa hiyo muda wote unaweza ukawa unahamia pale. Na kuanzia kesho Frank atakuwa kaimu mwenyekiti hapa, mizani itakuwa ni hivi. Naamini kwa kuwa naona ufanisi wenu, mimi nawaamini sana watumishi wangu. Kwa kuwa na mimi kimzani kwa kuwa tumeongeza sana kupanua wigo wa kampuni yetu. Sawa. Na Frank, kwa hiyo nataka ofisi yetu bado kuna mbili mbili tatu hivi mbili mbili, kwa hiyo atakuja na kuongeza.
Haya, karibu sana Frankie.
Karibu sana Bwana Frank, tunashukuru kufahamu.
Wow.
Asante sana, asante sana.
Yes.
Thank you. Nice to meet you.
Nice to meet you too, Mr.
Asante sana.
Frank.
Asante sana. Nani?
Chantel.
Chantel. Ah, unaweza ukajing'ata. Asante sana eh.
Haya, karibu.
Haya, nashukuru sana.
Vipi? Mbona peke yangu? Hujaelewa hapo?
Umeelewa nini?
Kaka.
Ah, na jamani
Hapa baba anataka kunitafutia matatizo. Mbona ukaka vizuri lakini? Yaani kwanza nilivyompa ule mkono nikapigwa shoti kidogo. Kaa mzuri. Aya, ni dadangu huyu shemeji yako. Mara Acha tu ndugu yangu nijiweke.
Naomba hiyo ofisi uhamie hata leo sasa hivi uende, nimeshashindwa.
Tena hivi na mimi ofisini kwangu. Yaani hapa. Kaja. Ah, huyu.
Bila shaka naona unaenda kufanya na shopping na hisi.
Kwani hajapita? Ah, anapita.
Jampa kula zako ndugu yangu. Sasa shida yako wewe, mimi hata nikimpa kula ndugu yangu kawi kuniambia mmebwagana.
Dada, usinifanyie hivyo.
Haya basi, kwanza leo nitakuwa nakuweka message bye.
Ehe, yani hapo sasa ndio umefanya kitu cha maana. Tena mboga nyingi. Tunavyotoka huko si anatambulishwa dada. Ngoja nakaangalia utambulisho vizuri. Na
Wewe ana wewe. Na nani?
Sasa unafanya nini?
Unaniona nachambua mboga hizi hapa.
Sasa unachambua mboga za nini wakati unatakiwa ukusanye vitu tuondoke?
Oh. Unajua wapi?
Siko Shantel.
Mimi kwa Shantel siendi, niko hapa hapa nyumbani kwangu. Nende nikafanye nini? Mtoto anaanza kujitegemea, anaanza maisha yake, yeye na familia yake. Sasa sisi twende tukajazane pale, tukajazane kwa nini kwa mtoto wakati nyumba yetu hii tunayo?
Jamani. Sasa kwani nani alimwambia? Si yeye mwenyewe ametuambia? Wewe ulimwambia au mimi nimemwambia? Hakuna.
Hata kama katuambia, lakini sisi watu wazima na sisi ni wazazi, inabidi tukae tufikirie. Mtoto ndo kwanza anaanza maisha yake. Sio lazima sisi tukakae kule wakati sisi tuna nyumba yetu haina hata buguza yote na tuko hapa.
Bwana, ujue mimi sikuelewi ujue. Yaani sikuelewi kabisa, sielewi kwa unataka uambiweje? Unataka mimi nikuelezeje? Au unataka arudi tena hapa, nimpigie simu arudi aje aeleze upya kwa nini anataka tutoke hapa twende kule?
Sasa mimi siendi, naona nenda wewe. Napo umeanza. Siendi popote.
Kwa hiyo uende
Siendi, nenda wewe.
na utaenda. Utaenda.
Hello, Mr. Fred.
Habari.
Salama.
Wema.
Safi za kazi.
Poa. Habari za huko?
Safi. Mbona unafanya kazi mpaka muda wa lunch jamani?
Unajua kazi yetu tunazopata ni ngumu ngumu sana. Sasa kwa nini uchezee kazi kwa mfano?
Usumbuke hapa mpaka lunch. Okay. Twende basi tukapate lunch, mimi nitalipia.
Ndio kujua kama muda umeenda hivi. Lakini mimi siwezi kwenda lunch leo. Labda niachie nimalizie kwanza majukumu nilionayo hapa, alafu then nitakuja tena mpaka lunch au baadaye. Sawa.
Please. Waswahili wanasema kazi na dawa. Kwa tuende tukapate lunch, kuja tuendelee.
Ana.
Twende
Okay, lunch nenda kupata wapi?
kantini.
Kantini. Lakini hatuchukua muda mrefu kwa sababu nina majukumu mengine ya kuendelea nayo.
Hapana.
Na ila lunch yako ya leo iwe ni mwisho. Siku nyingine nitagharamika mimi mwenyewe, sawa? Ah, no, sijamaanisha kwamba sitaki. Ila siku nyingine nitagharamika mimi. Okay, sawa.
So utagharamika tu, unanigharamia na mimi.
Yeah. Ah, no.
Haya, poa twende.
Haya, asante.
Nani ameanza? Yaani kila kitu nikikueleza, kila kitu nikikueleza wewe hutaki tu. Kwani wewe hasa unataka umsikilize nani? Kuna nani ambaye wewe akikwambia kitu utamsikiliza zaidi ya mimi? Mimi nikisema hutaki kunisikiliza. Tatizo nini sasa?
Jamani, nini?
Kwani wewe unatakaje? Shida yako hasa nini? Maana naona siku hizi unanipanda panda kichwani, unanipanda panda tu kichwani. Mimi nikisema na wewe unasema, mimi nikisema na wewe unasema. Nani mwanaume humu ndani? Kwa nini kila siku mimi nakuelewesha kwamba mimi ndio kichwa cha nyumba, nikisema basi, nikisema ndio itekelezwe? Mimi nimekwambia tunaondoka, tunatakiwa tukaishi kwa Shantel. Wewe hutaki. Manake nini? Tunabishana bishana tu, unabishana bishana. Kwa nini unabishana na mimi? Kitu gani kinachokufanya wewe ung'ang'anie sana mtaa huu ambao tumeshakaa sana na tumeuchoka? Kitu gani? Au kuna kimwanaume chako katika mtaa huu ambacho unaona wewe tukiondoka hapa kuonana kwenu kutakuwa kwa tabu?
Na wewe unachoangalia kwenda kukaa kwa Shanteli kitu gani? Wakati nyumba yetu hii tumezoea, tumekaa miaka na miaka. Kitu gani kinachokufanya ung'ang'anie kwenda kukaa kwa Shanteli?
Mjukuu.
Mimi siendi sasa.
Nani atamlea yule?
Nenda wewe unaotaka kwenda, mimi siendi, utaniacha hapa hapa.
Yule unajua Shanteli anafanya kazi. Akiondoka mtoto anamwacha na nani? Na siku hizi hawa manani hawa madada hawa hawaaminiki sana. Wanaweza kambonda bonda mtoto yule. Twende.
Nenda wewe, mimi siendi. Mimi utaniacha hapa hapa kwenye nyumba yangu niliyoizoea.
Uendi? Uendi? Nitajua tu kinachokufanya ung'ang'anie. Nitajua. Siku moja kitaonekana.
Hayo ndio umeyazoea. Hayo.
Nakwambiaje Salome? Siku moja kitaonekana. Wewe si umeficha humu? Hicho ambacho kinakufanya usitoke eneo hili umekificha humu. Sasa tutajua. Kama hutaki kwenda tutajua nani mwanaume kati ya wewe na mimi.
Utaenda wewe, mimi siendi. Utaenda siendi.
Oh, my sister. Jamani.
Jamani, jamani. Haya, na hizo wakati wako shoga yangu nakwambia mimi sinipo. Kuanzia huko hadi natembea. Mungu ndo nitoka wapi? Furaha yote hiyo. Simetoka lunch. Hivyo hivyo unajua wewe mkubwa wewe. Sasa kutoka lunch ndio furaha kiasi hicho jamani. Una akili wewe? Nimetoka lunch. Nimetoka lunch. Na Mr. Shauri yako. Naona hutaki kupoteza muda mtoto wa kiume.
Hata
Wacha.
Wanakwambia ukichelewa jamvini utakuta kalamu ishaliwa.
Au chelewa chelewa mkute mwana si wako. Nenda zangu sikuja tu kukupa hizo habari fupi. Sasa mbona hata unaondoka hata hujanipa yani mkanda mzima, yani full details kila.
Hapana. Bye.
Ah, usinifanyie hivyo.
Bye my sister.
Ndio unaondoka kweli?
Hey.
Sisi wafanyakazi wapenda kwa ajili ya
Haya mama, niambie. Ina maana mama, mimi ndio hujanisamea mpaka sasa hivi. Sitaki kuamini. Nini mwanangu? Ina maana mama, baba kaniambia kwamba wewe umekataa kuja kukaa na mimi nyumbani kwangu. Kwa hiyo mama, ina maana muda wote huu mpaka leo hii bado hujanisamehe tu.
Mwanangu, mbona nimekusamehe? Alafu mwanangu, nilikuwa sijakuona siku nyingi, mimi nisikusamehe wewe? Ah, yaani mwenyewe nimekuona niko kwenye raha saa hizi.
Hasa mbona hutaki kuja kukaa na mimi nyumbani kwangu?
Mwanangu, huu ndo kwanza unaanza maisha yako. Ndo kwanza unataka ujenge familia yako. Ndo kwanza unataka upange maisha yako yanaendaje. Sisi tena tujibebe tuje kukaa kwako. Itakuwa kweli hivyo kweli mwanangu, inawezekana? Nikuzidishie pale visa na babako unamjua mwanangu anavyojua kupanga mambo. Yaani wewe utashindwa hata kufanya lako la maana lile la maendeleo, yeye ndo atakuwa anakupangia yeye. Maanake babako ni mbishi, kila kitu anataka kwa yeye juu, kila kitu yeye ndo baba, yeye ndo kila kitu. Mwanangu mimi sina. Kutokana na hivyo basi sina lingine mwanangu.
Yaani mama, mimi nilijua sijui kuna jambo gani linalokuzuia, nilikuwa nawaza.
Hamna mwanangu.
Mama, mimi nachotaka wewe ujue, nyinyi wawili ni wazazi wangu.
Nawapenda sana sana.
Ndio.
Na hata siku moja hamwezi kunirudisha mimi kimaendeleo eti mnirudishe nyuma. Hakitokaa kitokee. Kwanza mimi naona nyinyi mkikaa na mimi pale nyumbani kwangu ndio mtanishauri vitu vingi kwamba hapa unakosea, nenda hivi, nenda hivi, kwa sababu nyinyi wenzangu mshapata experience kubwa ya maisha. Mtanielekeza vizuri kwamba saizi mwanangu kwa maendeleo fanya jambo hili, fanya jambo hili. Kingine mama, mimi nimemiss kukaa na wewe. Miaka mingapi hapo imepita sijakaa na wewe jamani.
Hilo ndio umeliacha shoga yako mwenyewe.
Sasa na shoga yangu mwingine mimi namtoa wapi jamani?
Haya mwanangu, sawa. Basi ngoja nifikirie kidogo.
Nikajua amenikubalia tena mpaka ufikirie mama, mbona nifanyia hivyo?
Nitakuja mwanangu, nikose kuja kwako nikacheza na kajukuu. Nitakuja tu.
Mpaka kila siku mpaka nitoroke ofisini nusu nusu nje nikuchungulie kidogo, kama saa hizi nikae visaa viwili hapa tena nimwae mjukuu wako nyumbani tena nikae hapa visaa. Kweli?
Nitakuja, toa hofu, nitakuja. Nitakuja wote na babako, maana babako anavyopenda. Yaani hapa, yaani ananiona sijui kama nini. Na mimi namkazia hivyo hivyo, naambia siendi. Lakini mwanangu, toa hofu, nitakuja.
Haya baba, lazima umisi. Kweli mama, mje bwana.
Nitakuja, sawa.
Haya, nitafurahi.
Karibuni watoto wangu.
Asante.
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 Mjisikie mko nyumbani. Karibuni mkae.
Kaa, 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 kaa salama.
Yaani leo nina furaha.
Furahi.
Hata sijui nisemaje. Ngoja niweke basi mabegi ndani.
Peleka tu mama, peleka.
Haya, asante.
Peleka.
Umefurahi hapa.
Sana sana. Unaona kuna nafasi hapa. Nafasi ya kutosha hapa ya kubanana banana kama kule kwetu. Niko nakwambia nipende. Pende au mimi sitaki. Nishazoea kubanana banana.
Haya, nimekuelewa.
Unaelewa.
Kula matunda.
Kula matunda. Wewe hutaki kula matunda, wewe salada baba.
Nafikiri ningewaonyesha kwanza chumba chenu ili hata mjimwagie mwagie vimaji wakati mimi naandaa chakula.
Kuoga. Sawa.
Haya, asante.
Shantel, kwanza samahani kabisa katika kukaa katika meza yako hii. Lakini Shantel, unajua ukweli ni kwamba katika maisha kuna vitu tunapitia alafu huwezi kuidanganya nafsi yako, na hata ukijidanganya baadaye utakuja kujiona ni wewe mjinga sana. Mimi mgeni katika ofisi hii, tofauti na wewe ulivyokuwa mgeni, lakini pia naangalia vitu vingi sana na mambo mengi, especially juu yako. Lakini naweza kujiuliza sana ni kwa nini au kwa kitu gani nafanya sana. Shantel, kwa mwanaume ambaye ni ndugu yangu, kuliko mimi, siku zote naamini kwamba ni mwanaume mzuri sahihi sana kwako, mwanaume ambaye ni mzuri, anafaa katika maisha yako. Binafsi moyoni wangu naona kabisa na najishuhudia kabisa Shantel. Binafsi nimejitahidi sana sana Shantel kujizuia kabisa, yani kwa sababu kila ninapojitahidi naona hapana, kila ninapojitahidi naona hapana, lakini sijui wewe utanichukuliaje katika hili, sijui utanionaje kabisa katika uso wako, lakini kwa ukweli kabisa Shantel, nakupenda. I love you so much. Sana sana.
Hivi unafikiri hapa nina maana sahihi ya kuongelea haya masuala yako tunayozungumza?
Najua sio sahihi. Najua. Lakini siwezi kuidanganya hisia yangu Shantel.
Anyway, kwa kuwa umelileta hili jambo, maana tangia nimeingia nilikuwa nimekaa kimya, sikutaka kulizungumzia masuala ya kabisa. Hivi unanichukuliaje?
Unamaanisha nini kunichukuliaje? Kwa maana kwamba yani kwenye muongo gani unataka kumaanisha Shantel?
Baada ya kuvunja moyo wa mdogo wangu, saizi umegeuka kwamba unanipenda mimi. Sio?
Sijavunja moyo wa ndugu yako.
Nakusikiliza.
Na wala siwezi kuvunja moyo wa ndugu yako. Sawa. Lakini kwa sababu umeniambia sio sehemu sahihi, basi naamini tutafuta pia sehemu sahihi kwa ajili ya kufanya huyu mtoto wa bibi. Lakini kwa sasa hivi Shantel, nimeomba niwakilishe hili.
Sikiza nikwambie Saido. Tena naomba uwe muwazi kwangu kabisa. Kwako wewe. Unasema mimi kwa mume
Au kilingi cha moyo wako.
hivyo hivyo. Mimi sihitaji kumuona kwa sasa kabisa. Tena hana nafasi. Hivyo basi, naomba hili swala usije tena ukalizungumzia.
Kwa nini sasa? Kwa nini yani?
Sijui unanielewa?
No, yani sio rahisi hivyo kuelewa Shantel. Kwa nini unahitaji nafasi? Shantel, please basi. Basi nisikilize hata dakika moja Shantel. Shantel. Siwezi kuendelea. Asante sana Mr. Adrian. Shukrani sana, shukrani sana. Mungu akubariki. Nashukuru sana kaka. Haya, sawa basi. Nikutakie siku njema. Wow. Umekuwa mzungu siku hizi eh? Umekuja kwa wakati. Karibu, karibu kae.
Ah, mambo vipi?
Kama kwema.
Safi, uko poa.
Safi, umependeza. Tegemea kama ungekuja kwa wakati. Hongera sana. Na mimi naona.
Niambie pole.
Asante. Vipi, pole na uchovu?
Hata sijapita sana.
Ya, ulieleweka. Mwenda na muda kama tulivyopanga. Uko poa lakini?
Poa.
Chakato.
Freshi.
Okay. Nafurahi kukuona na unajua wakati unaniambia unakuja kwa confirm nikasema kabisa niagize msosi mapema.
Ai.
Kwa sababu najuaga una prefer nini. Sababu yake.
Sasa vipi ningekuwa nimeshakula?
I hope kwa sababu cha kwenye chepesi. Wow, tena. Wow. Ah.
Kama uliweka hapo kwamba uliwaambia akiingia tu tulete.
Basi shampa oda mama.
Haya.
Dada uko faster? Sikutegemea kama ungeweza kuwahi kiasi hiki. I hope pia utakipenda. Eh? Yeah. Sio zile tu chips zako ambazo ushazoea kule chips vumbi.
Jamaa. Thank you. Ombe msamaha.
Yeah.
Mbona unifanyie hivyo lakini?
No, no, no.
Eh? Zile zinakuwaga na vitu vinakuwaga vingi vingi, kwa hiyo vinakuwa fresh.
Zina ladha yake. Yeah. Na chakula pia kizuri sana kwa hapa, hata mimi napendelea sana kutumia hiki. Karibu, unaweza ukaendelea.
Asante. Nakaribisha kwenye vitu kama hivi. Pilipili.
Pilipili mimi sio mpenzi sana, unaweza kutumia tu. Na Ana, najua naamini wakati nakwambia huje hapa haukuwa na mawazo yoyote wala kujua ni nini kitu gani ninachokuitia. Kwa hiyo hata mimi nikasema ngoja nifanye hivi hivyo nisikwambie ni kitu gani ninachokuitia. Lakini niliamini kwamba utaitikia vitu kama ulivyofanya. Kwanza kabla yote, Ana, samahani sana sana. Najua sijakufanyia Sema fair, sijakuwa fair. Na wakati mwingine unaweza kawa ulijihisi labda mimi nimekudhalilisha, kutokukubalia ombi lako. Kwa hiyo samahani sana kwa hilo. I'm serious.
Thank you. Mimi nikajua sijui unaongea nini. Kumbe hicho.
No. Sio hilo tu peke yake. Unajua wakati ninapokuja mimi, sawa, nikasema pointi yangu hasa kubwa kukuita wewe hapa. Mimi nampenda sana Shantel sana, na tofauti hata unavyofikiria. Ila samahani nakueleza, unajua ni mwanamke afu nakueleza tena hisia nyingine. Samahani sana. Na mimi umenisamehe, si ndio? Shantel ni mwanamke ambaye nampenda sana. Lakini kwa bahati mbaya Shantel amekuwa yani simuelewi, na ni mwanamke ambaye namuona kwangu yuko tofauti. Kwa maana kwamba yani namna ambavyo anavyo communicate na mimi, anavyowasiliana, anavyorespond kwangu, sio mwanamke ambaye rahisi sana kwa mtu yote kumuelewa kwa haraka haraka. Lakini hasa naona kwangu mimi inanipa sana hiyo changamoto. Nikasema labda nikuite kwa sababu ni mtu wa karibu sana kwake. Inawezekana labda unamfahamu au labda ni shida yake tu alionayo, au labda kuna kitu cha ziada unaweza kuniambia.
Nimekuelewa sana ulichosema. Kwanza nitoe tu wasiwasi kwa msamaha ambao umeniomba. Mimi niko poa sana. Yaani kwanza nimekuelewa kwa sababu ni wanaume wachache sana kwenye dunia hii ya sasa hivi kumwambia msichana ukweli bila kumchezea.
Wow. Thank you God for understanding me.
Kwa hiyo ni hilo wala
Asante.
usijali, mimi yani hicho kitu nimefurahi na nimependa. Yaani nimefurahi na nimekuwa ni mtu wa tofauti sana. Na kuhusu Shantel, haki ya Mungu, unajua unapata shida sana na Shantel. Yaani yule ni mtu mmoja ambaye yani ukimuelewa hawezi kukupa shida hata kidogo.
Kumbe.
Ukimuelewa wewe unamchukulia, sijui nisemeje, unamchukulia sijui kwa haraka haraka, yani sijui unamuonaje, lakini yule ni mtu ambaye tofauti na hivyo vitu ambavyo unasema sijui kuna matatizo sijui nini, hivyo ni vitu vya kawaida na vipo tu, lakini maisha yake alivyo huwezi kumwanzia yani tu hivyo hivyo tu kwamba yani unaanza tu unamwambia sijui nakupenda sijui nini, yani mnaanza hivyo swaga zake, ndio hivyo hivyo alivyo.
Yes.
Mimi nikushauri kitu,
Okay, nishauri kabisa.
unaweza ukaanza kwa kujenga naye urafiki, mfanye awe rafiki yako, awe karibu yako, akuzoee, alafu hivyo vingine vitakuja yani pole pole. Yaani kwanza muweke yani karibu na wewe, yani akuone wewe ni mtu aina gani, yani mshakuwa marafiki, mmezoeana. At least na mimi naona kutakuwa na urahisi hata kuja kumpa hizo nini, sijui nisemeje hapo.
Yeah. Of course hiko ndio kitu ambacho pia kipya nafikiri ninaanza kukiexperience, kwa sababu kama ukienda straight hivi kwenye swala la mapenzi kwake.
Hawezi kukuelewa.
Yes. Thank you so much, Hawa.
Hawezi kukuelewa hasa kwa mambo ambayo yameshamkuta. Yaani sidhani. Labda ujaribu hivyo.
Wow. Give me five. Bingo.
Wewe sasa unataka kuanza kutupa ndoano zako hata
Sasa unajua
hujananili, unachezea za uso kweli.
Sasa unaweza kukuchanganya ukasema da, hivi na bahati gani mbaya jamani? Mbona?
Hamna, yuko poa. Yuko poa sana. Hata wakati nakuja